Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Wananchi wanaoishi katika eneo la Nadosoito katika kata ya Murieti mkoani Arusha wamekusanyika kwa pamoja zaidi ya wananchi 500 kumlalamikia mzee mmoja ambaye anadaiwa kuzuia soko ambalo ni kubwa katika eneo hili la Arusha lisijengwe kwa madai ya kwamba eneo hilo ni la kwake. Watoto wamepinga kitendo cha baba yao kuzuia eneo hilo lisitumike kama soko na kumtaka baba yao kuachana na zoezi hilo ambalo anataka kulifanya la kuzuia soko hilo kutokujengwa.
Naitwa Saloni Lange na ni mzee wa ukoo. Alafu baada ya kutoa kwanza hapa kwenye mheshimiwa diwani, baada ya kutoa hii eneo la soko, nimeenda tena kutoa mlimani, sababu mimi naishi huku mlimani, nikatoa sehemu ya kujengewa tengi la hili maji kubwa. Viongozi katika nani mgogoro wa Kuresoi, familia yetu akina Lange wote vijana na wamama anapingana na Kuresoi. Kuresoi tu ndiye anaenda mwenyewe, yaani yeye ndiye anaenda mahakamani, yeye ndiye anatusumbua sisi, hata na sisi ndugu zake hatuelewani, kwa sababu anatuchukia sisi, kwa sababu sisi tumeunga mkono, sisi tuna hamu na soko, kufunguliwa soko eneo hili, lakini yeye anatupinga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatusalimiani hapa, kisa kutoa eneo ifunguliwe soko, sisi na sisi tupate soko hapa hapa. Kwa hiyo ndugu viongozi, Mheshimiwa Diwani, maoni wetu wa familia ya Lange, ndugu zake Kuresoi, ni yeye tu ndiye anang'ang'ana na mambo ya kuhamisha tufungue soko hapa, lakini familia nyingine ya kwetu tuko na serikali na ndio nao wanaomba Mungu ifunguliwe soko kesho kutwa. Nafikiri Mheshimiwa Diwani, maoni yani nimewakilisha ndugu zake Kuresoi kwamba familia yetu wote tumekubali, tuko na nyinyi na tumetoa eneo katika hii shamba, hii ni shamba letu kuanzia barabara kuna ile mpaka kwenye ile mnyama unaonekana kule.
Mwambie aseme jina lake ni nani. Ah, mwacha aseme. Hapo hapo.
Alafu mimi nimetoa eneo na ndugu wangu wengine ametoa, na mimi nimekuwa mara ya kwanza kutafuta eneo la soko, ni mimi ndio mwenyekiti wa kamati. Kwa hiyo ni mimi ndio nimetafuta hii eneo, ila siku kipindi kile alipokuja kupigwa hiyo nani sasa hiyo kupigwa ramani na serikali hajashirikishwa mimi. Tumewambia, tumemshauri siku nyingi kwamba tuachie eneo ifunguliwe soko na serikali. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu tunamshauri tu, hata kama hatusalimiani, lakini anawezekana anasikia nikiongea, aisiachie eneo fungue soko.
Lakini kumbe baba ni huyu, hali ni ile ile, ndio jamani. Na hii eneo ilitolewa na baba yake. Baba yake ndio katoa, ambaye ndio mwenye ardhi, sio mama ndio katoa, ni baba. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, asante sana, na Mungu aendelee kukulinda, kwa sababu kweli tunatambua na tutafika kwako kwa ajili ya kukushukuru kwa ile eneo la Kweka, ili wananchi wa eneo hili wa Kusini waweze kupata shukrani.
Ikapimwa eneo hili likatolewa hati. Mimi nashangaa mtu huyu anawasumbua nini, wakati tayari sisi tuna title, wakati sisi tayari tuna haki kwa msingi wa sheria ya ardhi ambayo imechukuliwa kwa manufaa ya umma kama hapa. Mheshimiwa Diwani, pole. Naombeni wananchi kwanza, kila mmoja aendelee kuwaombea viongozi wa kata hii, maana hamjui shetani anaelekea wapi. Maana mara nyingi wakikosa wanaelekea kwenye maisha yao. Sasa hili wao ndio waishe. Na nena haya kwa faida ya umma huu.
Ukweli ni kwamba Mheshimiwa diwani amemaliza kazi zote, hii moja ikawa kikwazo. Na Mungu atambariki, atamaliza. Hamtamuuliza hili swali 2025. Mimi niko huko.
Nilivyosema, baada ya kujenga vyoo imebaki tuingize maji. Na soko lilikuwa tufungue mwezi huu uliopita, mwezi wa 8. Lakini cha ajabu, wakati tunaweka mikakati ya kuja kufanya uzinduzi wa soko, huyu mzee mmoja anaitwa Mzee Kuresoi akaenda kustopisha kwamba soko lisifunguliwe. Sasa mimi nikasema soko lifunguliwe kwa sababu tangu ikiwepo Sakea nimeikuta kwenye mafaili kwamba kuna soko la Nadosoito. Nilipokuja na mimi nimeikuta na mihutasari ya vijiji tangu enzi akiwepo mbunge wetu anaitwa Felix. Alizungumzia sana masuala hili soko na maeneo yote tunayazungumzia. Ukienda sasa hivi shule ya msingi Msasani nani Kisimani pale ilikuwa ni maeneo ya wazi kama hapa. Sasa nikasema imekuwaje nimefanya michakato imefika hatua na imepimwa eneo hili mpaka na namba ya kiwanja imetolewa. Kwamba hii kiwanja kama kumbukumbu zangu haziko sawa vizuri sifahamu, lakini ina namba 200 ya soko hili imepimwa na halmashauri ya jiji la Arusha. Na baadaye jiji la Arusha limeweza kujenga choo cha mfano kile kidogo. Sasa baada sasa kufika ile mwisho tunataka tutafune soko sasa tufungue soko. Ndio akatokea mtu mmoja anaitwa Mzee Kuresoi Langei akasema soko lisifunguliwe. Lakini muda yote ameacha tumejenga vyoo, tumeweka usanifu wa kila kitu, anakuja kuzuia soko, wananchi wanakina mama waendelee kuteseka. Nikaambiwa na kamati ya fedha iliyokuja juzi ya Jumanne kama sikosei kwamba tumetembelea soko, na hata kwenye klipu kama mko kwenye mitandao imesambaa sana kwamba sasa tunataka tupate mkutano ya wananchi ili soko tukaende kufungua. Hata mahitaji mbalimbali, lakini si mahitaji, hata miundombinu itatufuata hapa tulipo. Tukisharekebisha barabara, tukishafungua soko hili, barabara hii haitakaa siku moja hata isaulike na halmashauri, kwa sababu itakuwa serikali inapata mapato. Na isitoshe, nani ilikuwa angetegemea tungeweza kupata lami maeneo ya hapa kwa Mromo? Lakini baada ya soko la Mromo kufunguliwa, tumeweza kufaidi lami, na lami imekuja kutoka Dambo limefika hapa maeneo ya Kinandeboso. Na hata na imani kwamba hata na eneo hili soko hili likifunguliwa na lami itafika hapa na wananchi watapata huduma stahili. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, soko ina mambo mengi sana, ina faida nyingi sana pamoja na mahitaji ya kila siku, lakini hata na maendeleo yatakuja maeneo haya.